Hakuna video zozote kwenye ile simu.
Sasa video zitakuwa zimeenda wapi?
Ninavyohisi zile video zitakuwa zimehifadhiwa kwenye Google Drive. Ninavyohisi labda. Na nimejaribu kuangalia kwenye Google Drive, nimeona kwamba zile password alizoweka ni stili sana. Kwa hiyo itanichukua muda kidogo kama 2 days kuweza kukamilisha kabisa hili zoezi.
2 days.
Yeah.
Jamani, mimi hapa nina siku 5 tu za kuwa nimeshakamilisha kila kitu. Mambo yangu yote nimeyakamilisha siku 5. Sasa unaniambia nikupe 2 days. At least ungeniambia nikupe 1 day.
Nimekwambia unipatie 2 days nikiwa na lengo kwamba nifanye kazi yangu kwa ufasaha. Kwa sababu kama kutakuwa na kitu kingine chochote ambacho kimejificha au ameficha mahali, basi najua kabisa nitakamilisha ipasavyo.
Yaani hapa mimi mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini. Kwa sababu mimi naona kabisa mtu anaenda kufanikiwa mambo yake. Na ndio maana nahitaji kazi kwa haraka. Sasa itakuwaje hapa kama wewe kweli unaniambia nikupe siku 2 ili uweze kufanikisha hilo jambo?
Mimi nakuomba tu bosi wangu univumilie kwa muda. Naomba nivumilie kwa muda, lakini nikuonyeshe tu kwamba nimefikia wapi kwenye hii project, kwa sababu kazi naichapa kweli kweli.
Bwana, mimi nikwambie kitu kimoja. Nitakupa pesa yoyote unayotaka.
Baby, basi geuka nikwambie. Bora hii mimba tuitoe.
Tutoe mimba? Yaani tena katika swala ambalo sitaki kushirikishwa ni habari ya kutoa mimba. Yaani sitaki kabisa kushirikishwa katika mtihani wa kutoa mimba, sitaki. Hiyo dhambi sitaki, naiepuka. Tusifanye hiki kitu, subiri mpaka tutakapofunga ndoa, lakini ukataka tukafanya. Kwa hiyo masuala ya kutoa mimba mimi sitaki. Hapa sina jinsi ya kufanya. Mimi nachoona ni tuilee tu hii mimba mpaka itakapokuwa, mambo mengine yataendelea. Basi
Tuile kwako tayari kabisa kuile.
nipo tayari kuelea mpenzi wangu.
Sawa.
Ila jua kabisa umenikwaza bwana, unapoanza kwanza umenishtukiza, alafu siku ile ulitaka mwenyewe.
Nitakuongezea pesa yoyote unayotaka wewe, ili tu kamilishe kazi yangu kwa haraka. Tena hata ukitoka hapa sasa hivi uende ukafanye hiyo kazi, ikiwezekana hata asubuhi na mapema uniambie umeikamilisha.
Okay, basi haina shida. Mimi nadhani hilo nimelipokea. Sasa mimi ngoja nikuache.
Sawa. Ila naomba uhakikishe inaenda kwa haraka zaidi.
Usijali. Next time boss.
Sawa sawa.
Okay. Shall meet you.
Haya. Naomba tuonane sasa hivi pale tunapokutanaga.
Kiukweli mama, nashukuru sana umerudi salama na umetengamaa afya yako vizuri. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nimekumisi sana mama yangu.
Hata mimi niliwamisi wanangu. Nashukuru nimerudi.
Aka nako kameanza kudeka. Yaani mama kalikuwa kananisumbua.
Ndio hivyo tena mtoto kwa mama akuli. Hivi hapa mgonjwa yeye anamwegemea hivi kweli?
Mama mimi mwanzo nikumisi sana kukugemea hivi. Nafurahi.
Hapo umerudi katadeka mpaka.
Mama, nikupikie chakula gani ulichokimisi?
Nataka chips mwanangu.
Mama chipsi.
Mgonjwa anataka chipsi.
Vimate vichangamke.
Ngoja mimi nikakorofishe mie tena. Usijali sasa hivi.
Mama mapishi huyo.
Ongea mama, hakikisha silale leo.
Ah, sawa.
Icheki kwanza iko wapi?
Haina noma kicha wangu. Oya Bobo. Hii simu inaonekana inatembea kinoma.
Icheki iko wapi? Location yake tu hiyo.
Oya Bobo, unaipata ile rodi ya pale kwa Njole pale? Sasa pale kwenye pale kwa Njole pale ukielekea rodi kubwa kule Mlimba. Hapo hapo mwanangu. Unaweza kuifuatilia?
Fresh, mimi ngoja nizunguke kwa mbele hivi.
Sema nini Bobo, unaweza kwenda mwenyewe?
Wewe baki hapo, utakuwa unanipa information, maana tukienda wote kule nani atatoa information tu, si tutapoteza location.
Haina noma Bobo. Kuwa makini. Ukiona inazingua?
Poa basi mimi ngoja nitembee chapo. Utakuwa unanipa information.
Baridi kicha wangu.
Hivi unyango kusaa kwa leo? Wewe si nimekwambia uwahi hapa ili tuonane.
Samahani bosi, ni matatizo tu ya kifamilia ndio maana nimechelewa bosi wangu. Samahani, haitajirudia tena.
Matatizo ya kifamilia? Unapokuja kwangu kuchukua pesa, matatizo ya kifamilia huna. Ila nikikwambia uwahi kuonana na mimi, una matatizo ya kifamilia, si ndio?
Samahani bosi wangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Naona yule mtoto anajifanya mjanja. Si unanielewa? Naomba ukamteke.
Sawa bosi. Bwana mdogo tu yule. Aniwezi kwa kitu chochote. Dakika 0 nakuletea hapa.
Naona anacheza na mimi. Mimi nishangaika na watu wenye akili timamu, sio ile takataka. Fanya haraka.
Sawa bosi.
Halo?
Asa Bobo umeweka bando la shilingi ngapi? Mshikaji wangu limekata, kila kitu kimekata, kionekani chochote hapa hivi.
Nimeweka GB 2 mtu wangu.
Sema Bobo wewe mbaili kinoma yani limekata, mimi sioni chochote huku, siwezi kufanya kazi mpaka tuweke bando.
Da. Kwa hiyo hapo kwenye ramani huoni kitu kabisa yani kweupe.
Na nakwambia sioni kitu chochote kicha wangu, ramani zote hazionekani. Sasa sijui tunafanya fanyaje ili tupate huo mzigo yani.
Naibuka hapo sasa hivi.
Fanya chapu, fanya chapu, utapoteza ramani mshikaji wangu. Wewe mwenyewe si unaelewa.
Poa.